Barakallahu fikum. Mwezi huu ni mwezi wa Isra wal Mi'raj. Zamani sisi Isra bwana, ilikuwa zamani inasomwa saa 9 mpaka saa 4 usiku Isra, kile kitabu cha Hashia. Siku moja tulisafiri sisi tukaenda Rufiji dawa, tukamwona shekhe mmoja mashallah, akaeleza kile kisa cha Isra. Huyo alikuwa mwamba huyo. Kwanza ni shekhe kweli kweli. Mi nasema ni awalu marra sijai kukisikia utamu wake kivyosimuliwa kama yule mzee alivyokuwa akisimulia. Amezama sana katika fani ya Kiarabu sana. Amezama sana katika fani ya Kiarabu. Lakini mbali ya yote akafika pahala pale kwenye mkunazi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, hapo wamekaa kina mama wengi na kina baba wengi, alimuona mtu akiwa anaogelea katika kiwingu cha nuru, akasema am hadha malak ahuwa malak, huyu ni malaika? Ambia la. Ni nabii? Akambia la. Ni nani? Akasema huyu ni kijana tu, lakini anamdhukuru sana Allah. Sababu ya kwanza ilomfikisha pale. Sababu ya pili, hajasababisha mama yake kutusiwa au mzazi wake kutusiwa. Yaani tukiwa tumekaa katika position, shekhe letu ametusomea, watu wamefurahia, kina mama kina baba hadhiri, akatoa mfano wa bonge la tusi yule shekhe. Asa mfano humu mwetu pwani, mtu kumtukania mwenzie mamake, akasema basi vile alivyosema watu walishtuka, afu mmoja akasema takbir, Allahu akbar, ambia hey, kisha akarudia tena. Ilikuwa ni tusi, lakini vile alivyolileta lazima utacheka tu. Nikasema huyu mzee hatari kweli kweli. Mtu mmoja sema ndo wazee wa pwani hawa. Alhamdulillah, na yuko na msuli wake, lakini hatari. Na ilikuwa kila tunachokifanya tunaogopa, maana kila unachokifanya lazima akosoe. Mtu akikata hiatu basi hapo hapo atatoa masaili mengi kabisa. Ila alikuwa ni mtu mzuri sana mashallah. Allah mbarikie, mjalie kuwa hai mpaka leo. Niliwekaga azma nikasema kwa baraka yake ningeenda kusoma kwake. Nikasema niende na mke. Hapo ndo nimeanza kuoa Sheikh Omar, kaongeze maarifa, Sheikh anajua. Nikamwambia ndo vijukuu vya Sheikh Saleh Farsi huko, niende nikasome. Lakini amiri wangu akantisha, ambia nenda uchukuliwe mkeo, yani wewe uende kwenye nyumba ya mtu ukakae na mkeo usome. Sasa ndo nimeoa mwanzo mwanzo, akanivunja moyo bwana. Na si unajua ukiwa mwanzo una wivu, yani hata mtu akimsalimia mkeo hutaki aitikie. Asalamu alaykum. Japokuwa mashallah watu wa dini nao kidogo kuna wanaoact. Sasa siku moja kuna rafiki yangu ni maamuru wangu, tunakutana hivi, mimi niko na mke wangu. Sasa tulivyokaribia karibu, kaongeza kasi, asalamu alaykum, kapita mbio. Nikasema sasa nikaa sijaelewa, nikamuuliza mke wangu, kulikoni wewe swahibu yangu kapita mbio namna hii? Ambia, yani ananionyesha kahifadhi macho asije akamwangalia mke wangu. Lakini kwa wanawake wengine anapita taratibu tu. Dada sasa hizi kapita mbio. Nikasema bwana hii kali hii. Hii kali kweli kweli. Vituko vituko katika dini watu wao wakosi. Kuna amiri wetu mmoja maskini sasa hivi ni marhumu. Alikuwa Maka, sasa hivi karudi hapa. Alikuwa amiri wetu. Siku hiyo, yani kama vile ninavyojuana eti na Sheikh Abdallah hivi. Eti tunapishana. Eti tunapishana hivi, kainama chini. Namwambia Sheikh Saimu salamu aleikum, ananipi wa alaikum salam. Jazakallah khairi. Kwani kuna nini? Mbona basi nikaenda Sheikh salamu aleikum, anatupita tu. Nikamwambia hebu njoo bwana. Vipi bwana, mbona tunasalimiana hivi? Akamwambia kumbe ndo wewe. Nikamwambia kuigiza gani huku bwana? Kusoma hujui, hata picha uioni sauti. Unajua aliniambiaje? Tukiwaga kule fi sabilillah, tukienda jaula, tunaambiwa tusitizame vya halali wala vya haramu. Kutizama vya halali havina madhambi, vitatutoa katika makusudio ya kufikiria ukubwa wa Allah. Na tukitazama vya haramu tupate madhambi. Kwa hiyo eti anasema natembea ile kikundini, siangalii vya halali wala haramu, ndio maana sijakuona. Nikamwambia shekhe, wewe una mtihani mkubwa sana wewe.
Maskini katishatu kutoka, lakini alikuwa mtu mzuri sana sana. Nilienda naye fi sabilillahi, mashallah, Singida huko. Nikapata mwanamke wa Kiarabu. Sasa wengine wakanitishatisha. Rafiki yangu Sheikh Hassan Juma yule anakujaga hapa, alishawahi kuzikwa ardhini, alikuwa msanii zamani akazikwa. Akaniambia jamani, mniweke dakika chache. Nikamwambia ungekusahau ungekoma kweli kweli. Sasa alikuwa akiniambia we shekhe, wewe Mwarabu we, simu yenyewe ya kitochi, nilikuwa nimefunga barabendi nyuma hivi ile betri isitoke. Utaoa wewe. Lakini yule akanambia amiri wangu amali tu hapa utangoa hapa. Japo sijaoa lakini alinipa confidence siku hizo. Sasa hivi yupo kaburini, Allah mbariki inshallah. Allah mbariki. Alikuwa Saudia akapata mtihani, kuna Masri mmoja alimuuzi. Sawa. Akampa latma moja. Akampa wanaita ndosi, sio ndosi, sio inaitwaje, akamtandika moja ile damu ikatoka. Sasa kule Saudia damu inathaminiwa, kimtoa mtu damu yake, faini yake unaweza ukafilisiwa mali yako yote. Basi pasipoti yake imepigwa muhuri. Yani kashushiwa Nairobi. Yani jinsi kile kitendo alichokifanya, hata nguo hajachukua, ambia zitakufuata. Uruhusiwi hata kwenda kuchukua nguo. Kabebwa juu kwa juu Nairobi Tanzania. Ambia anashuka airport kakuta mabegi yake ya nguo. Anasema mimi Saudia sikanyagi tena, lakini alhamdulillah nishahiji. Nikamwambia barakallahu fik. Mashallah. Waislamu, sina maneno mengi, wakati wa sala umeingia. Kuna tatizo tu kidogo, na hili si zuri. Hili tatizo si zuri, tatizo la weight, uzito ukiwa mkubwa. Mtu akiwa na uzito mkubwa kuna athari ya kupata maradhi ya stroke. Uzito mkubwa si mzuri, na mwili mkubwa na matambi makubwa. Niseme kitu kimoja, Sheikh Jafar, nafikiri utakifahamu. Mwanamume akiwa na mafuta mengi au na uzito mwingi, pia anapoteza uwezo wa kujiamini kwa mkewe. Uzito si mzuri, usipitilize uzito. Hii ni kesi kubwa sana, na ndio maana unakuta watu wanasali kwa vigoda msikitini, magoti yamejaa. Itakiwa kidogo uwe na balance, usiwe mzito namna kama hii, uwe mwepesi. Mara nyingine kutatokea jambo la kukimbia. Sasa wewe ukikimbia hapa na hapo, roho itakakutoka, tumbo inakuchuma, matumbo yameninginia. Lakini pia hata mwanamke, wanawake wa siku hizi bwana, muda wote Mungu awarahamu, wana vitambi tu. Haijulikani ni mimba za lini. Sasa baba ana kitambi, mama ana kitambi, hata haipendezi. Mwanamke asiwe na tumbo. Kuna wakati wa kuwa na tumbo afu liondoke. Unajua mtu akiwa na tumbo muda wote inakuwa kama chupa ya soda. Si unajua ile chupa ya soda. Itakiwa mwili ujulikane, kichwa kiko wapi, mabega yako wapi, sketi iko wapi. Tafadhali vitu kama hivi. Sasa mwili muda wote umefunga. Ufikiri watu wanapenda? Hawapendi. Hawapendi. Unamkuta mtu anachumbiwa lakini anasema mwambieni wewe ananitaka mimi na tumbo kubwa. Anaona haya halipendezi sana. Minyama imeshuka. Na hata wanawake wenyewe siku hizi wa mchongo tena. Yaani mwanaume hana kifua kipana afu ana kitumbo hivi. Hao wengine hawapendi hiyo shughuli. Hawapendi kabisa. Kwa hiyo kuna baba muda wote wanaenda jogging asubuhi, wewe mzee utakufa yuko kule pose. Hawezi, mtamua na sukari huyu, hata mazoezi yenyewe hayawezi. Sasa kuna baadhi ya dawa ambazo zinakusaidia kupata choo, lakini zinakamua mafuta yale na unakonda. Unakonda, unakuwa vizuri kabisa. Kuna dawa ambayo inatoa mafuta bila ile kuendesha. Unakunywa na unaenda kazini mwako, isipokuwa unapata choo kilaini. Hii inaitwa adaqun, inakamea kazuri kanaitwa shimali. Inakamea kanaitwa shimali. Akakashimali kazuri ukikapata ukachanganya na vitu vya umu, basi vile vile una do well. Kashimari, kashimari. Lakini pia kuna dawa nyingine inaitwa asimani. Kuna kadawa kingine kaitwa asimani. Asimani ni yote inasaidiana pamoja na hii. Lakini kuna dawa hii nitakufungulia inaitwa hububia. Hii dawa safi sana hii. Kwanza inatoa sumu mwilini. Kuna mtu anatumia dawa za homa haponi kwa sababu mwili umejaa sumu. Watu wasema tu dawa hii nzuri imenisaidia, lakini yeye haponi kwa sababu ana sumu. Basi dawa hii bwana, angalia hivi vidonge. Hivi vidonge unavyoviona vya mitishamba, hii imechanganywa mimea kama sijakosea 41. Vitu vingi sana.
Hii unakunywa hichi kidonge kimoja tu na maji kimoja tu, usinywe viwili. Ukinywa hichi kimoja kila baada ya siku 3 au kila baada ya siku 2 unakunywa chengine, unaona kilo zinaondoka. Waweza ukaondosha kilo 5 5 kwa siku. Dawa za kisuna hii imo katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jitibieni na vyeusi viwili ikiwemo aloe vera ndani yake. Sawa eh? Ile aloe vera tunaita nini vile? Shubiri. Shubiri dukhani. Kuna shubiri na kuna shubiri dukhani, zote zipo. Kuna kamun aswad na kuna kamun abyad. Kwa hiyo hata wale watu wa mapepo pepo pia inasaidia. Hizi hapa inshallah, ukipata wasa karibu sana. Na Sheikh Shamiri hajatuletea namba zetu, lakini utatumia namba hizi hapa inshallah kwa kutupigia hizo namba unazoziona. Barakallahu fikum. Tupigie kupitia namba ambazo ziko mbele yako. Allah akulipe kula kheri, akuepushie na kula shari inshallah kheri. Namba zetu hizi ni Halotelia jumlisha 255 615 475 909 909 eh? Haya, Airtel itakuwa ni jumlisha 255 784 122 933. Ama Voda itakuwa jumlisha 255 750 alafu 261 alafu 338 alafu Tigo itakuwa 255 775 701 343. Jazakallah khair.